Inafahamika tuzo ambazo zinatolewa na bodi ya ligi, Yanga wameibuka kidedea katika maeneo mawili. Max NZENGELI ameibuka kuwa mchezaji bora akiwashinda Baleke wa Simba pamoja na Aziz Ki wa timu yake ya Yanga ambao alikuwa anawania tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi wa 8. Lakini kwa upande wa kocha GAMONDI wa kikosi cha Yanga pia ameibuka kocha bora kwa mwezi wa 8 akimshinda Robertinho kocha wa Simba. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, yeye ameongeza vipengele vingine ambavyo vingekuwepo kwenye tuzo, Yanga wangeweza kuchukua tuzo. Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, yeye ameandika hivi: kocha bora wa mwezi Kapteni GAMONDI, mchezaji bora wa mwezi Max Mbappe NZENGELI, hamasa bora ya mwezi kuchomekea. Hii hapa ameongeza, ambapo mashabiki wa Yanga walichomekea kuelekea mechi yao ile ya pili dhidi ya Asas ya Djibouti na Yanga wakashinda ushindi wa magoli 5-1. Hii ilikuwa ni hamasa kubwa na ilitrendi katika mitandao ya kijamii, Max NZENGELI akienziwa kwa kuchomekea, mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga walichomekea. Hiki kipengele hakipo katika tuzo, lakini Privadinho yeye amekiongeza. Lakini ameongeza kingine, amesema goli bora la mwezi Pacome Zizo, yeye anasema goli lake lile alilofunga dhidi ya JKT linastahili kuwa goli bora la mwezi. Hiki kipengele pia katika tuzo za TFF kwa mwezi hazipo. Privadinho yeye anasema ingekuwepo hizi wao wangeweza kubeba na wanadeserve kubeba, lakini TFF wao walichapisha taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inasomeka: Max NZENGELI wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-2024, huku GAMONDI pia wa Yanga akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi kwa mwezi huo. NZENGELI amewashinda Aziz Ki wa Yanga, Jean Baleke wa Simba aliyoingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, ambapo NZENGELI alifunga mabao mawili akisaidia upatikanaji wa bao moja. Kwa upande wa GAMONDI aliwashinda Robertinho na Hemedi Marco wa Geita, ambapo kwa mwezi huo Yanga ilifunga KMC magoli 5-0 na ikaifunga JKT Tanzania idadi hiyo hiyo ya mabao. Timu zote zilicheza michezo miwili mwezi huo. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, Godfrey Komba, kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Agasti kutokana na kufanya vizuri katika management na matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja. Hapa Yanga pia wanahisi kama wangekuwa na uwanja, meneja bora wa uwanja angetokea kwenye uwanja wao, lakini Yanga wao walitumia uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam FC.